Na Kamanda Chacha na hapa ni Masaki, na yote kwa yote ni hali tu ya mwenendo wa masuala ya kiusalama kuhusiana na masuala ya moto, lakini naye pia ni afisa katika upande wetu. Tuko naye hapa atatuambia mengi na the way ambavyo wananchi inabidi kuwa makini na vitu kama hivyo. Karibu sana kamanda.
Asante. Kwa majina naitwa Assistant Superintendent Jacob Chacha, ni kaimu kamanda wa zimamoto na uokoaji katika kamandi yetu ya kizimamoto Kinondoni. Leo majira ya saa 1:03 asubuhi tulipokea taarifa ya wito wa tukio la moto ambao ulitokea katika eneo hili la Masaki, mtaa wa Choe Road na Kahama. Mara moja askari wetu pamoja na magari yetu ya kuzima moto yalifika mahali hapa kwa ajili ya kuweza kukabiliana na changamoto hiyo. Tulipofika mahali hapa tukakuta ni moto ambao ulikuwa umetokea katika saluni moja wapo ambao ilikuwa inaitwa M5 ambayo iko katika eneo hili la Masaki, mtaa huu wa Kahama Road, na of course mara moja tuliweza kushirikiana na wananchi ku contain moto na hatimaye moto huo kuleta madhara. Kama unavyoona ni chumba kimoja hichi cha saluni ambacho of course ilikuwa vyumba viwili ambapo shughuli kubwa ilikuwa inafanyika ilikuwa ni barber shop au saluni, ndio ilikuwa imepata hiyo hitilafu ya moto. Kwa hiyo kwa asilimia kubwa property imenusurika na moto ulikuwa contained na hakuna madhara yote kwa binadamu ambayo yamepatikana.
Okay.
Ya, rai yangu nitoe wito tu kwa wananchi wote katika kamandi ya Kinondoni ama mkoa wa Kizimamoto Kinondoni kuhakikisha kuwa wanachukua kinga na tahadhari dhidi ya majanga ya moto katika maeneo yao yanayowazunguka. Of course sisi kama Jeshi la Zimamoto na Uokoaji tunafanya ukaguzi wa kinga na tahadhari dhidi ya majanga ya moto, lakini sheria ya Jeshi la Zimamoto na Uokoaji ya mwaka 2007 inataka kwamba kila mtu ambaye anamiliki jengo ama property yoyote ama premise yoyote ahakikishe anaomba kukaguliwa. Hakikisha anaomba kukaguliwa Jeshi la Zimamoto na Uokoaji, na sisi Jeshi la Zimamoto na Uokoaji tutatuma maafisa kwenda kufanya ukaguzi huo wa kinga na tahadhari dhidi ya majanga ya moto na ushauri utatolewa wa kitaalamu. Sasa nitoe tu rai zaidi kuhakikisha kwamba watu wanafuata ile sheria na kanuni za Jeshi la Zimamoto na Uokoaji zilizokuwa zimetolewa. Aidha, katika kaguzi zetu ambazo tunazozifanya zipo changamoto kadhaa ambazo huwa tunazikuta wakati wa kufanya ukaguzi huo, na moja kubwa ni aina ya wiring system ambazo zinafungwa katika majengo hayo, lakini pia wananchi kutokuwa na vifaa vya awali vya kupambana na moto. Pale tu moto unapotokea wanapaswa kuwa na vifaa vya awali. Kwa hiyo nitoe wito wananchi kuendelea kuhakikisha kwamba wanakuwa na vifaa vya awali vya kupambana na moto katika hatua za awali, na endapo itatokea moto ambapo ni moto mkubwa na umewashinda, basi waweze kutoa taarifa mara moja Jeshi la Zimamoto na Uokoaji kupitia namba ya dharura namba 114. Tutafika na kuweza kuhakikisha kwamba tunawasaidia na kutoa huduma ya zimamoto katika maeneo yao.
Okay, Kamanda Chacha, labda kwa mtu ambaye anatazama hapa na kusikiliza hapa, umetoa rai kubwa kama hii kwa wananchi kuwa makini, lakini pia wengine pia wangetaka kufahamu kwamba chanzo cha moto wa barber shop hii mpaka sasa hivi labda hasa ni nini kikubwa?
Chanzo kamili cha tukio hili bado hakija kuwa established. Tayari tumeshaanzisha timu ya uchunguzi kuweza kufanya uchunguzi wa kina kuhusiana na chanzo halisi cha moto huu. Kwa mara baada ya uchunguzi kukamilika, taarifa rasmi itatolewa kwa umma.
Shukrani sana mwalimu.
Asante sana, nashukuru sana. Kazi njema.